Niwatie moyo, ingawa mamalishe ni watu ambao hatuthaminiki kabisa. Mara nyingi watu wanaona kazi yetu sisi ni kazi ya kawaida, ni kazi ambayo haiwezi kumuinua mwanamke, lakini mimi ni mfano nilioko mbele yenu kwa kupeleka maombi mbele, lakini pia juhudi zangu zimechangia kuwa hapa. Mimi nimetokea kwenye familia duni mno ambayo ilikuwa ni ya mzazi mmoja na nikalelewa na bibi. Nimetokea kwenye familia ya kuuza samaki usiku, huna pa kulala, meza unaouzia samaki ndio unaigeuza inakuwa kitanda. Lakini kwa haya yote niliyopitia, nilisema lazima nikifika miaka kadhaa nitamiliki gari, nitamiliki nyumba, nitakuwa na biashara. Nawaambia ukweli, penye nia pana njia. Asitokee mtu akakukatisha tamaa. Unapojiona unaanguka, basi amini kwamba unafikia malengo yako. Kuna muda unakata tamaa, kuna muda kila unachokipeleka hakiendi, unajikuta unatoa huingizi. Usikate tamaa, ni unakaribia mafanikio. Kwa hiyo unapopata nafasi, waonyeshe kwamba yes, naweza kufanya. Hata kama walitaka kukutumia kwenye namba moja, wakutumia kwenye namba zote 10. Leo hii mimi nikisimama nasema, kwa hiyo mimi naweza nikaitwa nikapewa thamani kwa kupitia biashara yangu hii. Ni kwa sababu sikukata tamaa, ni kwa sababu najiheshimu na iheshimu kazi yangu. Hii ndio inanifanya mimi nasafiri. Mwezi ulioisha nilikuwa China, nimeenda kufundisha wapishi wa Kitanzania huko. Kwa hiyo najikuta nasafiri nchi nyingi kupitia hii biashara. Na furaha, mmenifurahisha kwa sababu sikujua kwa nini mmelenga nyanja ya mamalishe. Sisi ni watu ambao huwa tunasahaulika sana, lakini mamalishe anaanzia nyumbani. Utofauti ni kwamba nyumbani hatulipishi. Kitendo cha kuwaza kwamba kuna mchele hapa ni upike familia ile, chakula kikiwa kwenye usafi, mazingira ni masafi, yani sisi hatupumziki. Kwa hiyo kwa hilo naomba niwapongeze na msiishie tu kuongea nao. Kila kukicha Mungu awajalie fikra zaidi ya kujua jinsi gani mtatuinua. Mna makampuni Soft Care, kuna gesi, sijui nimesikia kuna nani, tupeni kazi. Msiangalie kwamba huyu ana jina. Hata pale kuna watu wanatamani kuwa mabalozi wa makampuni. Lakini kama mtakuwa mnaangalia sisi ambao tumepiga hatua hatua, tutakuwa tunawaangusha wale wa kule ambao wanatamani na kuwa kama sisi.